Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda yuko mkoani Njombe kwa ziara ya kikazi, ziara maalum. Hapa leo amefanya uzinduzi wa kituo bora kabisa cha afya katika kijiji cha Lupalilo hapa wilayani Makete.
Haya, na walioko na Mama Samia mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Hapa kuna jengo la mama na mtoto, kuna jengo la OPD, kuna maabara, kuna chumba cha upasuaji, kuna jengo la kufulia. Lakini zaidi hapa wananchi walichangia nao nguvu kazi zao karibia milioni 18. Kwa ni kituo kipya ambacho kimeleta matumaini mapya kabisa kwa wananchi wa Lupalilo. Lupalilo oye!
Cha afya, shughuli za ujenzi zilianza tarehe 20 mwezi wa 10 2021 kwa ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, maabara na kichomea taka. Pia tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulipokea kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya mama na mtoto, upasuaji, kufulia nguo. Mheshimiwa Waziri, mwezi Septemba 2023 tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 47 ikiwa ni fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa kituo cha afya, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shimo la kutupa kondo la nyuma, yani placenta pitch, na shimo la majivu hash pit. Hivyo kufanya jumla ya fedha zilizopokelewa kuwa shilingi milioni 547. Wananchi wa kata ya Lupalilo wamechangia mawe trip 78, tofali 36,000, fedha zilizotokana na mauzo ya msitu na wadau. Jumla ya michango ya wananchi na wadau ni shilingi milioni 32,220,500. Mheshimiwa Waziri, fedha zilizopokelewa zenye jumla ya shilingi milioni 547 zimewezesha ununuzi wa vifaa vya ujenzi na malipo ya mafundi. Kwa sasa kituo cha afya kimekamilika na kinatoa huduma kwa wananchi.
Hawa watu tukashirikiana kuongeza nguvu kazi ya wananchi. Hatimaye leo tumejenga hiki kituo cha afya cha kisasa kabisa ndani ya wilaya ya Makete. Lupalilo, hongereni sana. Mheshimiwa Waziri, kituo hiki kinaenda kuhudumia kina mama. Jimbo la Makete kidogo tuna changamoto ya population haiko kubwa sana. Kwenye sensa tuko watu 109,000. Kwa hiyo tulikubaliana tukijenga kituo cha afya tunafanyaje? Kwa hiyo kwamba tunaanza kazi ya kuongezeka kwa sababu huduma Mama Samia ametusogezea. Na hao walikuwa wanasafiri kwenda mbali kufuata huduma za afya. Mama Samia amewasogezea huduma nyumbani kwao. Na wao wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki alichokifanya, kwamba huduma ya mama na mtoto sasa inapatikana hapa. Na Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoona kwenye risala, tunapokea karibia vifaa vya milioni 300 ili vifaa viwe vya ili nani kituo chetu cha afya kifanye kazi katika ukubwa wake. Tunaomba tupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Jimbo hili la Makete, mwaka 2020 wakati tunakabidhiwa ilani ya CCM kwenye sekta ya afya, kazi ambayo serikali imeifanya, tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya: Lupila, Ipelele na Matamba. Leo mimi ambaye ni mtoto wao mbunge nasimama hapa pamoja na madiwani na kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais mama yetu, tumefikisha vituo vipya 7. Kazi hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya kwa ajili ya jimbo la Makete. Hapa tumezungumzia vituo vya afya. Tuna zaidi ya zahanati ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia milioni 50 50, zaidi ya zahanati 15. Ukienda hospitali yetu ya wilaya, hao wenyewe ni mashahidi. Hospitali yetu ya wilaya ilikuwa imechoka, uongo kweli? Ukienda tu hata matumaini yako unapoteza kupona. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 3 na milioni 500. Sasa hivi ukienda pale angalau kuna unafuu na majengo yanapendeza. Uongo kweli?
Wito wako Mheshimiwa Sanga naona unatekelezwa kwa bidii kubwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tumeshapata watoto 30 hapa wanajifungua salama salimini, vifaa ni vizuri, mandhari ni mazuri. Kwa kweli kituo cha afya na vifaa vyake vyote ukiviangalia ni visafi, na vifaa vingine kwa juhudi za mbunge wetu na juhudi za diwani Mheshimiwa Imani na wewe na diwani wa viti maalum, kwa juhudi zao kwa pamoja chini ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi na Mheshimiwa Mwenyekiti Mheshimiwa Clement, Wote hapa vifaa vitakuja, na najua kabisa kwa juhudi za mbunge wetu na ambulance itakuja hapa. Labda niwaambie kitu kimoja hapa, ndicho kinachoonekana nchi nzima. Kinachoonekana hapa ndicho tunachokiona nchi nzima. Kata hii ya Lupalilo sasa ina kituo cha afya, lakini wilaya ya Makete hospitali imekarabatiwa kama alivyosema mheshimiwa mbunge hapa, na kila halmashauri ya mkoa wa Njombe inayo hospitali ama mpya ama iliyokarabatiwa ambayo inaweza kasaidia kutibu wale ambao matibabu katika kituo cha afya hakufanikiwa vizuri sana. Na katika mkoa wa Njombe tayari kuna hospitali nzuri kubwa, hospitali ya mkoa. Kwa hiyo haya maendeleo yamekuja kwa sababu watu wanasema tuna miaka 60 ya uhuru, wanauliza tumefanya nini? Wakati tunapata uhuru kulikuwa hamna mkoa wa Njombe. Uongo kweli? Sasa tuna mkoa wa Njombe una hospitali yake, kila halmashauri katika mkoa wa Njombe una hospitali ya wilaya, na sasa hivi vituo vya afya vinashuka mpaka kwenye kata. Hizo ni jitihada kubwa sana za serikali yetu, na kwa namna mahususi, namna maalum, rais tuliye naye ni rais ambaye ameelekeza, na najua mheshimiwa mbunge atakuwa anaeleza sana kwamba pelekeni fedha ziwafikie wananchi, huduma ziwafikie huku walipo. Anafanya miradi mikubwa wa kuzalisha umeme mkubwa wa Mwalimu Nyerere, mradi unakamilika. Anajenga reli kubwa sasa hivi kutoka Dar es Salaam utaenda mpaka Kigoma, Mwanza, kazi inaenda vizuri, tushafika Dodoma. Amesha sign kukarabati reli ya Tazara inapita Makambako ambapo iko mkoa wa Njombe, ambayo sasa itafanya kazi kama SGR. Anafanya miradi mikubwa yote huko, lakini anataka akija kwenye kata aone vituo vya afya, aone shule mpya, aone huduma nyingine zote zinafikia wananchi pamoja na maji. Hiyo ndo kazi anayofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Nguvu kazi kwa kazi hii hapa, mna jasho lenu hapa. Halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, nakushukuru sana, pamoja na mkurugenzi wetu na madiwani wengine wote na mbunge. Halmashauri nayo imechangia. Kwa hiyo tunafurahi na taarifa tunampelekea rais wetu kwamba watu wa Makete, watu wa Lupalilo wamepokea maendeleo kwa mikono miwili, lakini wameonyesha juhudi kwa kuchangia na wenyewe kwa kadri ya uwezo wao. Na mimi najua maendeleo yatazidi kuja endapo tutaendelea kuwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwakani kuna uchaguzi, na kama tunataka uchaguzi wa mwakani uende vizuri, lazima tuanze vizuri na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Anton Alon Mapunda, ni mkazi wa Lupalilo. Tunajisikia furaha sana na ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu tumepata adha kubwa sana kabla ya kuwepo huduma hii. Tukizingatia Lupalilo ina watu wengi, lakini kwenda Makete wilayani ni mbali, kwa mwananchi wa kawaida ilikuwa ni vigumu sana. Na ukizingatia kweli kuna hospitali ya jirani kama Ikonda, lakini ni private. Wananchi wengi hawana kipato cha kuweza kulipia matibabu kwa kiasi kile, lakini kwa kuwepo hapa Lupalilo hospitali hii imekuwa ni ukombozi sana. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutujali. Kwa upande kwa wanawake na watoto, kama nilivyosema toka mwanzo kwamba waliokuwa wanapata adha kubwa ni hao hao kina mama ambao anapata shida kumpeleka mpaka Makete wilayani anapokuwa mjamzito au mtoto anapoumwa usiku. Ukizingatia kwamba Lupalilo mazingira yake usafiri sio wa uhakika. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata huduma kama za afya, kwenda mpaka Ikonda magari hayapo, na kwenda mpaka Makete pia usafiri ni wa shida. Kwa hiyo barabarani hapo masaa 4 5 kusubiri daladala. Kwa kutuletea hospitali mahali hapa imekuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wana Lupalilo na vijiji vyote vinazunguka Lupalilo kama ilivyo Ilevelo na maeneo jirani kama ilivyo Mago, Idege kule. Ukuwepo kwa kituo hiki ni faida kubwa sana kwetu.
Kwa majina naitwa Kulwa Joven Mtazamba, ni mkazi wa kata ya Lupalilo, kijiji cha Lupalilo. Tulikuwa tunapata shida kutembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma za afya, lakini kwa sasa kwa kuwa kituo kipo karibu, huduma zinapatikana kwa uhakika.
Naomba viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri.
Kuna madhara ya wanawake kujifungulia njiani kwa sababu kutokana na umbali wa kusafiri kutoka hapa kwenda kufata huduma.
Kweli kufungua kwa waziri wetu kituo cha afya tumefurahi sana.
1, 2, 3.
Tumefurahi kwa sababu kitaendelea kutumika vizuri.
Kituo cha afya Lupalilo kimezinduliwa.
You are watching Digital News Tanzania.